Karibu sana katika Shajara. Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu tuzungumze kuhusiana na TEHAMA, hasa nafasi yake katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi na jukumu la TEHAMA kwa namna moja ama nyingine katika kufikia dira ya maendeleo ya Tanzania pamoja na malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa, ikiwa pia ni kuelekea kongamano kubwa ambalo litafanyika kule Zanzibar kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 ambalo litawakutanisha zaidi ya wadau 800 kujadili kuhusiana na masuala mbalimbali. Pamoja na hayo, yatakuwa mengi pia ambayo yatajiri, ikiwemo tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa katika masuala ya TEHAMA, lakini zipo tafiti ambazo zimefanyika pamoja na bunifu ambazo watu wamefanya kuhusiana na masuala ya TEHAMA. Hapa tuko na Dr. Nkundwe Mwasaga ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA kufahamu mengi zaidi. Karibu sana daktari.
Asante sana Hilda kwa kwanza introduction ambayo umeitoa, ume summarize vizuri sana.
Naam. Naam, shukrani sana daktari.
Karibu sana daktari.
Asante sana, good luck.
Pengine tuanze kwa kufahamu kwamba tumepiga hatua kiasi gani hasa katika masuala ya TEHAMA hapa nchini.
Kama nchi tumepiga hatua kubwa kwenye TEHAMA, na mara nyingi sisi tunaangalia vitu vifuatavyo ambavyo vikubwa. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata huduma za TEHAMA, na katika kuangalia huduma inaonekana wazi kabisa. Kwa mfano huduma za kipesa zinapatikana vizuri. Watu pia sasa hivi kuna ambao wanafanyia kazi nyumbani kuliko zamani ambavyo ilikuwa kwamba ilikuwa inaonekana mtu akiwa anakaa nyumbani manake ni mvivu afanye kazi.
Mm.
Lakini kutokana na hali ambayo tuliipitia dunia miaka miwili iliyopita, imeonekana wazi kabisa nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye TEHAMA hasa kupeleka mawasiliano kwa watu, kuna uwezekano mkubwa sana watu wakawa wanafanya kazi nyumbani sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo hilo jambo limebadilika. Sasa hivi nyumba ikiwa inapata huduma ya mawasiliano
Ndio.
na mtu ana ujuzi, kukaa nyumbani hakumaanishi kuwa mtu ni mvivu.
Mm.
Bali kukaa nyumbani unaweza kukuta anajishughulisha na anafanya kazi kama mtu ambaye anafanya kazi ofisini. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea sasa hivi na tunategemea yataendelea kuendelea hivyo, na analeta unafuu sana kwa waajiri na vile vile kuwaongezea watu kipato.
Mm.
Katika sekta yenu nadhani nyinyi mmeangalia vizuri kabisa. Zamani sekta yenu ilikuwa ni sekta ya makampuni tu makubwa, lakini sasa hivi kutokana na huduma za TEHAMA zilivyo, kuna watu wamejiajiri wenyewe, wanafanya mambo ya blogs, wengine wana kampuni zao ambazo wanatengeneza maudhui, wanatumia huduma za mawasiliano za internet kuwafikia watu mbalimbali na wanatengeneza kipato. Hilo eneo moja lingine. Katika upande wa elimu kuna manufaa makubwa sana yameonekana sasa hivi. Kuna kampuni mpya zimetokea ambazo zinatengeneza maudhui ya elimu na watu wanayatumia sehemu mbalimbali. Na sisi kama tume tumeona kampuni ndogo ndogo nyingi sana za watu ambazo wanajiajiri wenyewe, wanatengeneza maudhui mbalimbali kwa wanaangalia soko ambao wamelilenga na wanatengeneza kazi na wanapata kipato na wanalipa kodi ambayo serikali inatakiwa kupata. Sehemu nyingine ambayo imeonekana vizuri ni sehemu ambayo ya makusanyo ya kodi. Makusanyo ya kodi sasa hivi yamekuwa yana gharama rahisi kukusanya kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA iliyokuwepo, kwa sababu kazi kubwa ya kuwafikia watu ishafanyika kubwa sana. Na sasa hivi kuna miradi mikubwa ya serikali inayofanyika kuenda kuwafikia watu zaidi huko walipo. Alafu na pia watu sasa hivi wanafanya biashara za kwenye mtandao wengi tu wanaofanya hayo. Kwa hiyo mafanikio yako makubwa sana. Tukija katika kampuni za simu, soko linakuwa na soko lina ushindani. Matokeo yake sasa hivi Tanzania ni nchi chache za Afrika na duniani ambazo zimeweza kufanya launching ya 5G.
Mm.
Na ile tunategemea kwamba italeta mabadiliko makubwa sana kwa sababu kasi itaongezeka.
Ndio.
Na kasi ikiongezeka basi watu watakuwa wanaweza kuwa wanafanya shughuli zao vizuri na mambo mengi sana yataenda vizuri.
Umegusia kitu ambacho na mimi nilikuwa natamani sana kusikia. Na najua Watanzania wanatufuatilia, wapo ambao pengine wanavyosikia 5G hawaelewi, labda wanaelewa ile juu juu, lakini hebu tuelezee hapo kwa utaalamu wako, kwa lugha rahisi ambayo anayetufuatilia anaweza kuelewa. Tunapozungumzia teknolojia ya 5G tunamaanisha nini hasa?
Unajua kwenye mawasiliano, nitaanza kwenye mawasiliano maana kamili. Mawasiliano yoyote katika ile uelewa wa kawaida yanataka yawe na kasi.
Ndio.
Tukiwa tunaongea hivi kwa hivi si mnasikia kwa haraka. Lakini ukiwa unatumia teknolojia yoyote ili kuwasiliana na mtu, swala la kasi ni la umuhimu. Yaani ukiwa kwa mfano unaongea na simu ukisema hello, Mpaka asikie yule mwingine anachukua dakika moja, hayo mawasiliano yanakuwa mabaya.
Namsubiri.
Kwa hiyo siku zote wataalamu walikuwa wanafanya kazi kuhakikisha kwamba kasi inaongezeka.
Ndio.
Sasa kuna huduma mbalimbali ambazo zina mahitaji fulani ya kasi. Kwenye kuzungumza tu kwenye simu ya kawaida tumeshafikia kasi ya kawaida. Of course kuna changamoto ndogo ndogo, lakini haina tatizo lolote. Lakini sasa hivi tunakuja kwenye internet, kuna internet mpya. Internet mpya sasa hivi ni internet ya vitu, sio internet ya kompyuta. Hii ambayo tuliizoea ni internet ya kompyuta au ya simu. Kwa hiyo tunatumia tu kupata maudhui, kuongea, kutumia na text.
Ndio.
Internet ya sasa hivi itakuwa meza yako ya nyumbani inawekwa sensa. Meza inaweza kukupa taarifa zote unazotaka, mlango wako wa nyumbani, friji, magari na vitu vingi. Kwa hiyo sasa hivi taarifa nyingi zitakuwa zinatoka kwenye vitu kuja kwetu. Hii internet tulikuwa nayo sisi ni sisi tunazalisha, unampelekea mwenzako au mtu mwingine. Sasa hivi itakuwa ni vitu sasa ndio vinazungumza kwako. Mji, majengo ya mji yanaweza kutoa taarifa. Taarifa ya joto liko vipi, humidity liko vipi, kamera zitakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tunaita Internet of Things, yani internet ya vitu. Sasa internet ya vitu, kwa sababu vitu viko vingi kuliko hizi kompyuta zetu, kuna uhitaji mpya wa kasi ya internet. Na teknolojia inaweza kuleta kasi hiyo kwa sasa hivi ndio 5G. Ndio, endelea.
Internet, naam.
Sasa hiyo 5G ndio ina uwezo kubeba idadi ya taarifa ambazo zitazalishwa na magari na nyumba na miti na misitu, kwa sababu kuna nchi wameweka sensa kwenye misitu yao yote kiasi kwamba wanakuwa wanaweza kucontrol misitu yote ya nchi kwa wanyama. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea vitu ndio vitakuwa vinazalisha taarifa.
Ndio.
Sasa spidi hapo inahitajika sana.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, tutazungumza zaidi hapo na nakukumbusha tu tunaongea kuhusiana na maendeleo ya teknolojia hapa nchini, na hivi karibuni pia kutakuwa na kongamano ambalo linahusiana na masuala ya teknolojia na hapa tunaye Dr. Mkude Mwasaga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Amegusia hapo 5G na sasa hivi mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA inaendelea na utaratibu huo, na kumekuwa na kunadi vile vitalu ambapo kampuni mbalimbali za mawasiliano zinaweza kuvichukua na kuweza kusimika mitambo yao ya kuwezesha sasa upatikanaji wa teknolojia yenye kasi zaidi ya 5G. Na nafikiri kabla tujahama hapo kwenye hilo swala la 5G, inakuwa na tofauti gani? Kwa sababu unajua pengine asikia 3G, 4G, 5G. Huo mtiririko, hebu tufafanulie kwa ufupi tu, unakwendaje? Tofauti yake ni nini?
Hayo maneno ni maneno ya kitaalamu, lakini yanamaanisha G inamaanisha generation.
Ndio.
Na tofauti kati ya hizo iko kwenye kasi. Yaani 2G ilikuwa na kasi fulani. Mara nyingi ile ndio ilikuwa zile simu ambazo watu wengi sisi tunaziita tochi. Zilikuwa zina uwezo wa kusaidia wewe kupiga simu, kutuma SMS, lakini zile mara nyingi huwezi kupata internet.
Ndio.
Ilivyoanza kwenda 3G ndo tukaanza kupata sasa internet ya kasi fulani ambayo inatusaidia kuangalia mitandao hii ya social media na vitu vingine, kuongea bila tatizo lolote. Lakini kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukijue sasa hivi, kasi inahitajika kwa sababu taarifa nyingi sasa hivi zitakuwa zinazalishwa na vitu kuja kwetu. Sasa hivi tunafikiria masuala ya akili bandia kwa mfano, mambo ya artificial intelligence. Artificial intelligence inahitaji taarifa. Na inahitaji taarifa zije katika muda mwafaka. Kwa hiyo spidi ndio inayomata. Sasa kutokana na hivyo ndio maana sasa kuna hiyo teknolojia sasa hivi unaona inazungumziwa duniani kote. Sasa kitu kikubwa kizuri ambacho TCRA wamekifanya, kuna nchi wanashindwa kuweka 5G kwa sababu masafa yapo.
Ndio.
Hawa wameweza kumanage vizuri kwa kupitia wizara yetu ya habari, mawasiliano na TEHAMA, kwamba kuna masafa kumbe walikuwa wameyaweka ambayo yanaweza kusaidia sasa katika teknolojia hizo mpya ziweze kutumika. Na hiyo ni jambo kubwa sana ambalo wameweza kulifanya kuhakikisha kwamba sasa nchi yetu sasa inaweza wananchi kuanza kupata hizo teknolojia mpya na kila kitu kikaenda vizuri. Na hicho kitasaidia sasa wawekezaji kutoka nje waongezeke. Na wawekezaji wakiongezeka, tunafahamu vizuri kabisa.
Ndio.
Kwanza itatengeneza kazi, pia pato la taifa litaongezeka, ambalo sisi tume katika upande wa TEHAMA hayo ndio mambo makubwa tunaangalia.
Sasa tunafahamu si nchi nyingi hasa za Afrika ambazo zimewezesha upatikanaji wa 5G kwenye nchi zao.
Ndio.
Na kumekuwa na mjadala kuhusiana na hili pia.
Ndio.
Nafikiri unafahamu, na wengine wamekuwa na wasiwasi kwamba Inaweza ikasababisha madhara kwa binadamu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Bila shaka umesikia mijadala kama hiyo.
Na mwingiliano wa mifumo mingine.
Mijadala imesikia sana.
Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hilo? Hasa kuhusiana na usalama kwenye afya za watu?
Kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanyika duniani, hii teknolojia iko salama kutokana na hizo tafiti. Na nimekuwa naenda nje, nchi za nje inatumika na ina faida kubwa sana kwa watu, haswa katika mambo ya afya mtandao, kuhakikisha kwamba watu, kuna baadhi ya vitu sio lazima mtu aende hospitali. Anaweza akafanyiwa masuala ya consultation na daktari hata huko alipo. Na hiyo italeta unafuu sana kwa Watanzania, kwa hapa Tanzania, kwamba kuna watu inabidi atumie hela nyingi kwenda kukutana na daktari au kwenda kupata majibu ya kitu fulani. Sasa teknolojia hizi zenye spidi kubwa itasaidia. Kwa mfano, kama unaenda tu kwa daktari kwa nia yeye akupime joto na angalie vitu fulani fulani, afa akwambie kwamba ukafanye kitu gani. Siku hizi kuna saa zipo. Kwa hiyo mtu anaweza akavaa saa hata nikiwa Tukuyu huko Mbeya, kama kuna 5G daktari atapata zile taarifa, atatumia utaalamu wake, atakwambia kwamba ukachukue vipimo fulani kwenye maabara ambayo saa nyingine iko huko kwa Tukuyu, katumwa picha, afu akakwambia kwamba ukatumia dawa gani au ufanye nini. Sasa hizo ndo faida ambazo zitazokuja. Kwa hiyo teknolojia hii ina faida nyingi sana. Hizo ni use cases chache, lakini kuna vitu vingi sana vitavyokuja ambavyo vitabadilisha sana mambo mengi. Kwa hiyo madhara hamna kwa tafiti zilizofanyika mpaka sasa hivi.
Sasa haya sasa.
Asante sana kwa ufafanuzi huo, mkurugenzi. Tukizungumzia masuala ya bunifu hasa katika TEHAMA, kuna vijana na watu mbalimbali wanafanya bunifu nyingi sana.
Ndio. Ni kweli.
Ni kwa namna gani hizi mnasaidia ama kwa namna yoyote ile kuweza kuzibiasharisha ili waweze kunufaika na hizi?
Maanake kumekuwa na malalamiko, watu wanasema watu wanabuni vitu lakini hakuna uendelezaji. Ama uendelezaji unafanyika kwa kiwango kidogo.
Serikali kwa kuliona hilo, ndio maana walitengeneza taasisi inaitwa Tume ya TEHAMA. Na Tume ya TEHAMA ina majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni kuratibu utekelezaji wa sera ya taifa ya Tanzania ya TEHAMA. Alafu jukumu la pili ni kukuza TEHAMA. Sasa kwenye kukuza TEHAMA, hapo ndio najibu sasa swali lenu. Kwenye kukuza TEHAMA tunawakuza nini? Kwanza tunawakuza wataalamu, na kwa sasa hivi tunahakikisha kwamba Watanzania wote, sio tu wataalamu, Watanzania wote wanauelewa fulani wa mambo ya kidijitali ili waweze kupata faida za uchumi wa kidijitali. Katika sehemu hiyo ya kukuza ya pili ni kukuza kampuni ndogo ndogo za wabunifu, ndio hizo ambazo mmeulizia. Sasa sisi kazi yetu nini? Kwanza tuna kazi ya kuzitambua, kuzijengea uwezo, kutafutia masoko ndani na nje ya nchi. Na kwa kufanya hiyo kazi sio kwamba tunafanya sisi peke yetu. Sisi tume tunafanya kazi na taasisi mbalimbali za kiserikali na za watu binafsi, ambacho kinasaidia hizo kampuni mbalimbali kuweza kukua na kupata masoko na kupata ujuzi wa kuweza kupata mikopo na vitu vingine.
Ndio.
Pia tunakuza mikoa. Yaani kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba TEHAMA sio inakuwepo Dar es Salaam tu na Arusha na sehemu nyingine. Tunataka mikoa yote iwe inafaidika na TEHAMA na inafanyika na uchumi wa kidijitali wa TEHAMA wa Tanzania. Uchumi wa kidijitali wa Tanzania mpaka sasa hivi ukubwa wake ni karibu bilioni $1. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa ukikompea hata na nchi jirani ambazo tuzunguka. Kazi ya mwisho ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa shindani duniani katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Kwa Kiingereza wanasema iwe competitive kwenye digital economy ya dunia. Kwa hiyo hizo ndo kazi zetu. Kwa hiyo hapo tunafanya mambo ya kufanya investment ziweze kuja, kufanya watu waweze kwenda kutafuta investment sehemu zingine. Kwa hiyo hawa wabunifu wadogo wadogo ni kazi yetu kubwa kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafanya mambo mawili makubwa. Kwanza wanatengeneza kazi kwa ajili ya vijana, kwa sababu kuna changamoto hiyo ya vijana wengi hawana ajira. Na pili, hizo kampuni ziweze kuongezeka katika kutoa mchango wake kwenye pato la taifa.
Sasa tuzungumzie kidogo kongamano ambalo umeliandaa ambalo litafanyika bila shaka tarehe 28, sio?
26, 27, 28.
26 mpaka 28.
26 mpaka 28. Linahusu nini hasa na kutakuwa na mambo gani? Karibu sana.
Hili ni kongamano la sita. Kauli mbiu yetu ni kutumia mabadiliko ya kidijitali katika uchumi wa buluu kwenye kuleta maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Hiyo ndo kauli mbiu. Kwa nini tumechagua uchumi wa buluu? Kwa sababu Sehemu mpya ambayo uchumi unaweza kukua kwa haraka au ukaleta mchango mkubwa kwenye pato la taifa ni maeneo ya kiuchumi yanayotumia bahari, maziwa na mito, ambayo Tanzania karibu ni 30% ya Tanzania. Na ukiangalia katika sehemu ya bahari ni sehemu kubwa sana. Sasa ndani ya uchumi wa bluu kuna masuala ya mabadiliko ya kidijitali. Na hayo mabadiliko ya kidijitali ndio tunataka kuyajadili sasa katika kongamano hili kwa wataalamu wengi wa Tanzania na wataalamu wengi wa nje ambao watakuja katika kongamano hilo. Maeneo makubwa tunaangalia ni matano katika eneo hilo. Tunaangalia kwanza watu kuweza kupata ujuzi, digital skills za mambo ya kidijitali. Tutadiscuss, tutajadili kwa mapana yake.
Ndio.
Ya pili, mambo ya usalama wa kidijitali, kuhakikisha kwamba hii mifumo mbalimbali inayotengenezwa inakuwa salama. Kwa sababu vitu vikiwa viko salama huwezi kujenga uchumi wa kidijitali kabisa. Cha tatu ni kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinawafikia watu huko walipo. Kwa sababu kama tulivyoanza hata haya majadiliano yetu tumezungumzia 5G. 5G ni masuala ya mawasiliano. Sasa ni kuhakikisha kwamba mawasiliano yatawafikia watu vipi na katika ile spidi inayotakiwa. Kitu cha nne tutakacho discuss ni uchumi wa kidijitali wenyewe sasa. Mambo yote yanahusiana na uchumi wa kidijitali, huduma za kidijitali, mambo ya malipo ya kidijitali, teknolojia mpya zilizokuwepo, changamoto ziko vipi. Na sehemu ya mwisho ni mambo ya ubunifu na utafiti wa kidijitali. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunapanga kuzungumza. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa ndani na nje ya nchi, na kwa mara ya kwanza kuna kampuni imekuja kutoka Finland ambayo itashirikiana na sisi tume kuhakikisha kwamba Tanzania inaingia katika teknolojia ya satellite ili katika kupeleka huduma kwenye jamii na kusaidia katika tafiti mbalimbali.
Hebu fafanua kidogo hiyo unavyozungumzia teknolojia ya satellite unamaanisha nini?
Kuna kampuni ambayo sisi tume tumezungumza nayo tulivyoenda huko Finland ambayo yenyewe tayari ina satellite zaidi ya 200 na ina mpango wa kupeleka satellite 1000. Sasa ile kampuni ni kampuni ndogo ndogo ya kibunifu kama hizi kampuni zetu, lakini yenyewe inatumia sasa teknolojia hiyo. Wao wanataka kupata watu ambao watahusiana nao kiubia wa Tanzania ili kuweza kupeleka huduma hizo kwa ajili ya kilimo kwa mfano, kwa ajili ya kumanage kwa mfano misitu, sehemu hizi za mbuga za wanyama na vitu kama vile kwa kutumia satellite. Kwa ujumla mimi mwenyewe nilionyeshwa wanavyofanya kazi, inaweza kafanya kazi yoyote. Wanaweza kahesabu kwa muda mfupi sana nyumba ngapi ziko Tanzania bila shida, kwa sababu uhakika wa hiyo teknolojia yao ni yani, kwa satellite zao zikiwa juu, uhakika wake ni mita 20.
Ndio.
Na mita 20 anaweza akahesabu nyumba zote zilizokuwepo Tanzania kwa muda mfupi sana, au misitu, au ukisema unataka kujua miti ya parachichi iko mingapi, hivyo vitu vinaweza kufanyika kirahisi sana.
Sasa Sasa mkurugenzi, unajua ukizungumzia satellite sio neno geni, lakini la kitaalam.
Ndio kabisa.
Hebu wasaidie Watanzania waweze kuelewa kimsingi tunavyomaanisha satellite tunamaanisha nini? Tunavyozungumzia satellite tunamaanisha nini?
Ni vyombo ambavyo viko angani ambavyo vyenyewe vinafanya kazi ya kuchukua picha za kitaalamu kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA. Kwa sasa hivi nitazungumzia teknolojia yao ambayo itatusaidia sisi huku kuwa na kituo huku ardhini ambacho kitakusaidia kupata taarifa hizo zilizokuwa juu, alafu kuzichakata na kutoa huduma mbalimbali ambazo sisi tunataka kuzipata, ambayo ni kwa hali ya kawaida huduma hizo ukitaka kuzipata inaweza kuwa inatumia gharama kubwa sana au ikawa vile vile ni vigumu zaidi. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo zamani ilikuwa inaonekana ni teknolojia ya mataifa makubwa tu peke yake yanaweza kupata, lakini Tume ya TEHAMA sasa hivi tumeweza kuongea na hizo kampuni na tuna uhakika kabisa mazungumzo yetu yatatupelekea na sisi kuingia huko katika kufanya hizo kazi.
Na kwa sasa hali yetu kama nchi kwa matumizi ya satellite ikoje? Ama tuna miliki satellite yoyote?
Tuko katika hali gani?
Kwenye matumizi ya taarifa zinazotokana na satellite, matumizi yako makubwa. Kwa sababu najua mimi mwanzo nilikuwa nimetokea katika vyuo, kuna watu wanafanya tafiti sana, na ili kuna tafiti zingine ili ufanye utafiti vizuri inabidi upate picha za kutoka kwa satellite. Lakini sasa hizo picha tulikuwa tunapata kwa mahusiano na nchi rafiki. Lakini sasa hivi kwa mahusiano haya tunayojenga na hizo kampuni, sasa na sisi tutakuwa ni wamiliki wenza wa hizo teknoloji, na itatusaidia na kujenga vijana mbalimbali ambao watajenga uwezo Na tutakuwa na sisi washiriki wazuri.
Na ameuliza mwenzangu hapo na nikazia kama nchi mpaka sasa tunamiliki hivyo vituo vingapi vya satellite?
Watumiaji mmoja mmoja najua wako wengi, lakini kuwa na kifaa cha satellite kule, kwa taarifa ambazo niko nazo nadhani kwa matumizi ya kiraia nadhani hakuna, Lakini matumizi mengine mengine nadhani inaweza kawa yapo.
Bado. Ya mtu mmoja mmoja au makampuni binafsi.
ya kimambo ya ulinzi naamini inaweza kuwa yapo. Yes, lakini ya matumizi ya kiraia nadhani sijapata taarifa kwamba hiyo ipo. Ila sasa kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba mambo ya satellite zamani yalikuwa ni mambo ya serikali. Lakini hichi tunachokifanya ni kwamba kampuni na kampuni sasa zinaweza zikawa zinafanya mambo hayo. Na of course tumeona Marekani kuna hao wabunifu kama Elon Musk na yeye ana kampuni yake binafsi na inafanya mambo ya satellite. Na sisi ndio tunataka tuingie huko. Kwamba tuwe tuna kampuni ambazo zina ubia na kampuni nyenzake za nje katika kuleta huduma hiyo Tanzania, ambayo italeta mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya TEHAMA.
Sasa uligusia kuhusiana na kongamano la TEHAMA Itafanyika wapi na tuambie watu wanaweza vipi kushiriki?
Ndio. Kongamano hili linafanyika Zanzibar. Nitarudia tarehe 26 mpaka tarehe 28.
Ndio.
Watu wote wanaruhusiwa kuja kushiriki kwa sababu TEHAMA ni sio tu sasa hivi ya wataalamu. TEHAMA ni kwa ajili ya mtu yoyote. Na sehemu ile ni sehemu ambayo mtu kija utakavyoingia na kutoka utakuwa tofauti sana. Nitakwambia kwamba kitu kimoja, kuna mtaalamu tumemleta ambao yeye sasa anakuja kuelezea jinsi ya kukusanya kodi katika mitandao ya kijamii, sehemu ambayo imekuwa inatupa shida sana katika kujua namna gani ya kuweza kufanya hivyo. Hiyo ni moja ya faida, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuja kujadiliwa pale ambavyo ni vizuri Watanzania waweze kuja na jinsi ya kujiunga. Unakuja katika website ya Tume ya TEHAMA, unajisajili, kila kitu kinafanyika kwenye mtandao, kwa hiyo hakuna swala la mtu kusema.
Na website hiyo inaitwaje?
Website yetu inaitwa www.ictc.go.tz. Pale utapata taarifa zako zote na utaweza kushiriki, na naomba Hilda na Goodluck na nyie muweze mje kwa sababu kuna mada ambazo zinawagusa nyie.
Naam, kabisa kabisa.
Shukran sana, asante sana kwa mwaliko huo na tunatakia heri pia katika kongamano hilo.
Asante sana.
Na Zanzibar unajua ni kubwa, hajataja eneo lenyewe.
Au ukumbi ambao patafanyika.
Ukumbi ambao utafanya unaitwa, maana nilikuwa naona kwamba labda kufanya advertisement mnaweza mkakasirika. Panaitwa Golden Tulip.
Kwa sababu ni jambo la Watanzania, haina shida.
Ni kweli. Ni Golden Tulip Zanzibar Airport Hotel. Iko karibu na uwanja wa ndege kabisa pale nje.
Sawa sawa hiyo. Asante sana.
Asante sana mkurugenzi, na tunashukuru sana kwa kuja katika kipindi chetu. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kunipa muda huu wa kuja kuzungumza na Watanzania.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante sana.
Ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA na tumesikia mengi kweli kweli kuhusiana na masuala ya TEHAMA, Dr. Nkundwe Mwasaga. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Shajara. Muda si mrefu ni habari.